Utakachopanga kwangu sheria.
Yeah.
Chewa sio.
Oui, c'est bien. C'est la force.
Aikan. Aikan. We Aikan. Huyu mpaka sasa amelala. Aikan. Aikan. Au kalala. Ngoja nikute kuona. We Aikan. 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 Na yupo. Aikan. Aikan mume wangu. Mungu hayupo. Aikan.
Ya Mungu.
Mungu wangu. Aikan. Aikan. Aikan mume wangu. Aikan. Aikan mume wangu. Aikan. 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 Aikan.
Amekuja na huku tena, atakuwa ndo kamchukua mume wangu.
Shikamoo.
Marhaba.
Hai, baba nakuomba kama umemchukua mume wangu baba, naomba mrudishe mume wangu baba, nakuomba nisaidie baba wangu mimi. Baba naomba unisaidie. Nisaidie mume wangu simuoni. Baba naomba kama umemchukua mume wangu naomba unirudishie baba, nakuomba. Baba nakuomba niko chini ya miguu yako baba. Baba nisaidie mume wangu simuoni. Baba kama umemchukua nirudishie mume wangu baba. Baba nakuomba simuoni baba nakuomba.
Mke wangu, unahangaika.
Mume wangu, Aika ni mume wangu uko sawa? Uko sawa? Uko sawa kabisa? Baba, asante sana. Nakushukuru umerudi salama. Asante sana baba yangu, asante.
Niko salama.
Asante sana baba. Asante sana baba yangu.
Mbona sikuelewi? Mbona unachoniomba na unachonishukuru mimi sikielewi?
Eti.
Unanishukuru kwa lipi? Kwani una shida gani?
Hamna.
Okay. Mimi nimekuja hapa na maongezi na wewe. Sijui kama tunaweza tukaongea.
Gwiji, gwiji, gwiji.
Gwiji, gwiji, gwiji.
Wewe, wenzio bado hawajarudi? Na huyu kaenda wapi? Wewe sina kuuliza kaenda wapi? Wewe, katoka kaenda wapi huyu? Jamani. Inakuwaje hii? Si nilimwacha hapa. Imekuwaje kwaje?
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Hivi ni kwa nini umeniulizia kuhusu familia yangu?
Nimekuuliza kwa sababu mimi nilishawahi kuishi kijiji cha Kibeberu. Na huko nilipata mke. Na huyo mke wangu alipata ujauzito. Pindi tu mke wangu alipotambulika kuwa ni mjamzito, baraza lilinihitaji mtoto atakapozaliwa nimpeleke kule ili akasainiwe.
Kwanza hongera kwa mkeo kupata ujauzito. Lakini ujauzito huo unaonekana ni wenye nguvu sana. Hivyo tunakuomba Kikoti, pindi mtoto atakapozaliwa umwasilishe hapa kwenye baraza.
Oui, c'est bien. C'est la force.
Na mimi sikutaka kabisa watoto wangu wajihusishe kwenye mambo ya kichawi. Hapo ndipo nikatumia ushawishi wangu na nguvu nilionayo kumlinda mke wangu na mtoto aliyoko tumboni.
Nenda mbali kabisa. Nenda.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Baada ya kumuondosha, nikarudi kwenye baraza na niliwaongopea kuwa mke wangu amefariki. Na hapo ndio ikawa mwisho kuonana mimi na mke wangu.
Pole sana baba.
Asante. Lakini kilichonileta hapa ni kukuuliza, kwa nini siku ya kwanza nimekutana na wewe ulinisujudia, na leo pia nimekuja hapa umenisujudia, wakati sijawahi kukuona kabisa kwenye baraza?
Samahani sana baba. Mimi nilishawahi kuwa kwenye baraza, lakini kwa bahati mbaya kuna makosa hapa kati tulifanya mimi na mwenzangu, hivyo tukafukuzwa mapema sana kabla hata kutambulishwa kwa wakubwa. Wakati huo tulikuwa tunakuona tu ukipita, kisha tunakusujudia kama ilivyokuwa ada. Ndio maana kila nilipokuona nilikuwa nakusujudia, kwa sababu unajua wewe ni mkuu. Halafu kwani baba hauna mtoto mwingine?
Ninaye.
Basi hongera sana. Inakupasa umtunze na kumpenda sana huyo mtoto.
Mwanangu, hii dunia ina mambo mengi sana.
Unamaanisha nini baba?
Haya, kwa
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Angolile, mbona umechelewa sana? Unajua nimekaa sana hapo kusubiri.
Kulikuwa kuna kazi nafanya, lakini hii njia imenichanganya sana. Kidogo nipotee. Lakini haya mazingira mbona sio rafiki? Kama vipi unaweza ukaja nyumbani tukaongea.
Sawa, nimekuelewa. Unajua mimi nakusikiliza wewe tu mama. Utakachopanga kwangu sheria. Basi sawa. Mimi kuna sehemu naingia one time, alafu baada ya hapo tutawasiliana ili tujue kama ni kesho au vipi, ili niweze kufika hapo nyumbani.
Asante sana. Basi mimi nikushukuru.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Wacha.
Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji.
Da, huwezi kuamini. Tau kaanza kuweka mambo hadharani.
Unamaanisha nini?
Kuna kijana nilikutana naye, aliniambia kamuona Tau kwa macho yake akipotea hadharani.
Una uhakika na maneno unayoyasema?
Ndiyo.
Kwani wewe Tau ukapatwa na nini?
Au kashanganikiwa?
Vipi mzee?
Poa kama kawa.
Kama kawaida ni aje?
Fresh kabisa.
Fresh mwanangu.
Ile.
Ah, karibu sana.
Mambo mrembo.
Poa.
Poa, tunaweza tukaongea faragha kidogo.
Poa, haina noma. Naomba niongee naye mara moja basi, nakurudia. Niambie mzee, mpango.
Mwambie mwana. Ile pesa ya wapi?
Yule ni mshikaji wangu tu mwanangu pale. Niko naye. Na hapa tuliposimama, hapa ndo getini kwao.
Anaonekana ni wakishua.
Kawaida tu. Hebu niambie.
Da. Sasa naweza nikapata namba yake.
Ah, mzee, mbona hizi tu? Mfuate si yule pale.
Ah. Sasa mimi mambo ya kumfuata nini mwanangu? Wewe nigie hapa hapa tumalize.
Ah, basi poa, kama ni hivyo usijali. Mimi nakutumia hapa, sijatembea na simu.
Basi poa, haina noma, lakini usiache basi.
Noma mzee, kama ni hilo tu imeisha. Haina noma basi poa. Tutakamatana.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Poa.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Hivi yule ni nani?
Oh, hiyo story huko nakwambia kuhusu Tao. Sasa huyo ndo kijana aliyekuwa ameniambia.
Na alikuwa anakuambia nini?
Triza mkali. Leo hajaja na mambo mengine. Leo anahitaji tu namba yako.
Namba yangu?
Ndio.
Ya nini tena?
Mimi najuaje? Yule mwanaume, wewe ni mwanamke.
Sawa, we mpatie. Na kwa sababu raundi hii sina wa kumtoa kwa ajili ya chakula, huyu nahisi atanifaa zaidi.
Ango lile. Acha hizo bwana. Na uzuri wote huu unawazia chakula? Wakati ukisimama barabarani dakika 2 washakuona 10.
We unasema tu. Basi tubadilishane. Mimi niwe mwanaume, wewe uwe mwanamke.
Wewe acha masiala. Mimi haiji kutokea. Mimi ni mwamba mmoja tu, tena kutoka Gadugu. Nimezaliwa nchi moja na Aziz Ki. Tena kutoka huko Mbozi. Ngoja mimi nikuache bwana. Nikafuatilia mambo yangu mengine hivi.
Basi acha nikutoe.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata gizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana.
Chewa sio.
Mwache! Mwache!
Unamjua vizuri? Eh? Utamuua.
Mwache, mwache.
Na mapenzi upofu.
Mimi mpenzi wako?
Ah. Ila mimi ndo nakupenda.
Nilishakwambia acha kunifuatilia, lakini bado usikii. Unachokitafuta utakipata. Sasa hivi sitaki kuongea kwa maneno, nitaongea kwa vitendo. Sasa hivi vinafuata vitendo, utanijua mimi ni nani.
Unacheka? Eh? Hapo vipi? Kaza. Au 32? Eka hivi. Sasa 32.
32.
Shikilia mama.
Wewe.
Mzee atakuwa kaenda wapi? Na kama hayupo, hii itakuwa ndio nafasi yangu ya mimi kwenda kuzurura zurura.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana.
Huyu atakuwa ni nani? Mbona kaingia toka ghafla? Au atakuwa mama yake na Angolile? Lakini mbona Angolile kusema kama na mama? Hebu ngoja atoke nimuulize kama Angolile yupo ndani. Nikimgusa tu nitaonekana.
Ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Karibu. Na pole na safari. Umerudi lini?
Nimerudi muda si mrefu. Nimefika tu nyumbani nikaweka mzigo wangu, nikasema ngoja nikamuone mzee Kikoti.
Hata damu haijapoa. Haya, karibu.
Ah, hapana hapana. Mi wala sikai. Mi nataka tu nikupe taarifa zangu nilizotoka nazo huko msibani. Nilipokuwa msibani nilifanikiwa kukutana na mganga kuhusu lile swala la Chiwanga, na aliniambia Chiwanga bado yuko hai.
Lakini si nimuulize tu, kwani naye atakuwa na ubaya kwangu?
Huenda Angolile hayupo humu ndani, kwa maana asingemtafuta kiasi hiki. Au ngoja mimi nirudi nyumbani tu, maana mzee huenda akawa amesharudi.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Ila alijaribu kuangalia sehemu aliyohifadhiwa, haonekani. Mzee Kikoti, Mzee Kikoti.
Unajua hata mimi nilikwambia mzee Nurdin, mtoto atapatikana tu, tuwe na subira. Na nilijaribu kwenda kwa wataalamu, wakaniambia mtoto yupo salama, wala tusiwe na shaka sana.
Sawa, lakini muda unazidi kwenda. Ni bora ningejua aliko. Ingekuwa vizuri ningevumilia.
Mzee Nurdin, unajua subira yavuta heri, tuvumilie.
Okay, sawa. Ngoja mimi nivumilie. Basi acha mimi nikuache.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu. GWIJI, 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 gwiji.
Wetabu. Wetabu. Hivi wewe Tau, unanitafuta nini mimi? Kwa umerudi kwa haraka kuja kutoa msaada, si ndio?
Mbona mimi sikuelewi? Unazungumzia nini kwani?
Unajifanya uelewi, si ndio? Eh? Kwa hako kwa uwezo kako uliko kuwa nako kwa ajili ya kusaidia watu, basi unajikuta wewe mjanja sana, unataka kupambana na watu wazima, si ndio?
Kupambana kivipi? Mimi sikuja kwenye kikao kwa sababu niliitwa na mama. Na nilikuja kukuambia kabisa kiustaarabu vizuri. Lakini wewe ukanijibu shiti. Ulitaka nikunyenyekee utazame unanilisha?
Hata najiuliza iwe jeuri unaipata kwa sababu gani? Kwa sababu umeweza kurudisha kile kiumbe nyumbani kwako, basi unajikuta unaweza. Hilo jambo ni la kawaida, kila mtu anaweza kulifanya. Sasa nataka nikuonyeshe unayepambana naye ni nani. Nitakupiga pigo takatifu ili ujue unayepambana naye ni nani.
Mbona unachokisema mimi sikielewi? Unamaanisha nini?
Nikishafanya ndio utajua.
Unajua kuna wazee wengine wana matatizo sana. Yaani wakishavurugwa na vikoba basi wanatupata na sisi.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Mke wangu. Mbona una mawazo sana?
Aikan, njoo kae hapa.
Nilikuwa najitengeneza kipasta. Umeona nilikuwa naongeza nani? Nilikuwa naongeza nini kifungo cha mwisho ni kama pasta.
Aikan mume wangu. Ile siku ambayo nimerudi, nilikutafuta sana mule ndani, ila sijakuona. Mara ghafla tu nikasikia sauti yako huko ndani. Ghafla unatoka nje. Ulikuwa wapi siku ile?
Haya sasa, ngoja sasa nikupe story, kumbe unataka story. Kwanza umeona nilivyopiga kama kipasta?
Aikan, nakuuliza nikiwa serious. Nahitaji kujua siku ile ulienda wapi na kwa nini umerudi na sahani ambayo humu ndani mimi sina.
Sasa wewe ndo unaanza kunifokea. Ukianza ndo kuniuliza ndo unaanza kunifokea hivyo, badala uniulize vizuri. Yaani wewe kila siku tu unafoka foka tu, unadhania mtu gani anaweza akastahimili hayo? Wewe unashindwa kuniuliza.
Basi basi mume wangu, basi basi mume wangu kipenzi. Mume wangu kipenzi, haya niambie siku ile ulienda wapi?
Sawa, nitasema kilaini kata mtoni na delia.
Haya, nenda. Ulienda wapi siku ile na ile sahani umeipata wapi?
Haya. Mi siku ile mke wangu kusema ta ukweli sana. Ile pale siku ile mi hata kwanza sijui hata ningeenda wapi. Kwa sababu gani ujue? Mi nilijikuta nipo kwenye kichumba fulani hivi kidogo, alafu kulikuwa na mtoto. Yule mtoto kaa jinga eti kajipakapaka majivu hivi, karibika sura. Amepauka afu yupo tu hivi. Ana bahati tu mimi nimeoa ninge. Yaani afu tulikuwa watu mbe, watu mbe. Sasa kipindi nipo na yule dem, yule binti, samahani mke wangu. Samahani. Nilivyokuwa na yule binti sawa, si nimemuita binti hapo hajakasirika. Akaja mama.
Wewe amka. Amka.
Hapa ni wapi?
Shika. Shika.
Bwana mimi nishazuiliwa nisiwe nakula kwa watu ovyo ovyo.
Nimesema shika.
Nakufukia kama teka. Manini haya?
Hebu acha kunilingia kula chakula.
Mabaya mtili bwana. Mimi si ya mabaya.
Unanilingia mimi?
Nakula basi. Mama una roho mbaya. Unafoka. Naambiwa mimi sili. Sasa ndo nakula unanisimamia. Mimi nitakula mwenyewe tu. Wewe. Mbona uko hivyo wewe? Wewe uli? Shika, chukua kimoja basi. Chukua kimoja cha kuvunga wewe. Haya. Kaa hapo sasa. Unahisi mimi nitakutongoza ukichukua vya kwangu? Ukila vya watu vya washikaji, ukila vya wauni wanakuomba. Ukila vya wauni wanakujua, wanakukaba, lazima utavirudisha tu. Kama unatetemeka. Wewe. Hata ndani unaniogopesha. Cheki. Kaa hivyo hivyo. Kaa kwa vizuri. Wewe. Acha tufanye hivyo. Siogopi mimi mtu hapa. Wewe jifanyishe fanyishe hivyo eti nikiondoka ndo unakuwa vizuri. Unajipakaza pakaza hayo na ujinga. Haya. Anakuja kuona muda ambao mimi yule mama akija anamwambia ipi serikali nimeielewa vipi? Ananipa nakuwa anapiga kila siku. Hapa mke wangu bado hajaja, akija tu naambia mimi nimekuacha sukari umenona wewe. Na sukari unaona aibu. Mimi nipo kwanza hapa. Haya, mimi nipo. Sasa hata uchoki. Haya. Nikamwambia sasa iko naniletea miogo kati mke wangu mimi sina naletea vitumbua wewe. Ita naletea miogo, nikamwambia mimi silagi miogo. Akaanza kunifokea, nikataka kuisusia, alipogeuka tu nyuma nikaila.
Aikan. Kaniletee ile sahani.
Santina.
Kaniletee sahani. Yaani kwa nini upendi kuongea taratibu mpaka ufokewe?
Sawa.
Si ndo unapenda kunifukia tu, unashindwa hata kuongea
Unanipandishia sauti. Aikan.
Basi.
Akalete sana.
Unakuja kipasta hapa, badala ungekuwa sister unaanza tu nakuletea. Nakwambia sahani hata sio.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Karibu.
Asante sana kipenzi changu. Nimefurahi kukuona.
Asante sana. Hebu tufunge mlango.
Sija.
Hapa ndio
Funguo nione ndani.
wewe tena. Ina maana kile kibao nilichokupiga hakija kutosha, sio?
Sikia Panji, usiwe unahangaika kama kifaranga cha kuku. Nadhani umeelewa kabisa huu mchezo wote unaoendelea kwamba mwanamke hakutaki. Sasa una sababu gani ya kuendelea kujidhalilisha? Hebu chukua time mwanangu.
Kile kibao kinapiga. Mimi niingia. Kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Sitaki, ondoka.
Hebu tulia mpenzi wangu. Huyu ataelewa taratibu. Na kama asipoelewa tutamuelewesha. Oya, ushaambiwa chukua time. Mwanamke hakutaki, kwa nini unaendelea kumng'ang'ania?
Alafu baby, usipoteze tu sauti yako bure, hebu tufunge tu mlango.
Aha, anagoma.
Ndio.
Ngoja, ngoja, niachie mimi. Oya wewe. Wewe uelewi mwanangu unachoambiwa. Ushaambiwa na demu toka, utakiwi. Shida nini mzee unaendelea kung'ang'ania? Oya, sikia mwanangu. Usinichukulie mimi hali kama vile mwimba taarabu muda wote nikae nichongengenga. Ukitaka nifanye vitendo ujue utaadhibika vibaya sana, utadhalilika. Tembea. Hebu toka basi wewe, shida nini wewe? Kula nini?
Ndio. Sasa mimi niendeleza storyteller hiyo.
Huyo mama ana malasta.
Yui. Mke wangu nabii, mke wangu nabii Isa.
Aikan, nakuuliza swali, naomba unijibu. Nimekuuliza swali, huyo mama ana malasta? Aikan, nitakupiga.
Sasa ndo nakusifia sasa, yani nakusifia kwa nabii, unajua kutabiri. Yani kama ungekuwa na beti, yani tungekuwa tunapuna watu, mwindi tungempuna Sport, Sport Pesa, piu, Wasafi Beti, piu, Beti Plus, piu, wanini nini beti, yani kila aina za beti tungekuwa tunawapuna. Afu wewe mke wangu wewe ungekuwa kama wale wa una 20,000 hapo, kuna mkeka wa uhakika, tunawatengenezea mikeka, tunawao tunapiga hela wewe. Kumbe nabii Isa kabisa wewe. Hatari na nusu. Oh.
Aikan, nataka unijibu. Huyo mama ana malasta hana?
Sasa ndo nakusifia tu mke wangu, au ndo mgema akisifiwa tembo utilia maji? Ungekuwa
Aikan, nataka unijibu. Huyo mama ana malasta hana?
anayo.
Kwa hiyo ana malasta? Ana malasta?
Tena hiyo mama anajikuteti mkorofi mkorofi. Niliwaambia nitakupiga boke mama.
Nisikilize. Naomba usitoke. Nakuja sasa hivi. Umenisikia?
Sasa unaenda wapi?
Usitoke. Nikirudi haupo, utanieleza ulienda wapi.
Sasa unaenda wapi? Unayo huyu. Sasa unaondoka.
Haya, tajijua. Natafuta tu mengi, maneno mengi. Mje kwanza kusema oh, najeshi wakorofi. Ile yule mama ningempiga, ngoja uje niendeleze story.
Nataka kutuharibia siku eh.
Huwa anataka kupigwa.
Hebu tuende baby.
Ila usijali. Ameshindwa kututoa kwenye mudi, ngoja tukafanye yetu.
Wewe unafanya nini hapa? Na wewe ni nani?
Huwezi kuamini, nimemfumania mpenzi wangu mundani. Ananisaliti. Siwezi kukubali hata siku moja. Kwa hiyo namsubiri atoke hapa nimnyooshe.
Mpenzi wako? Mpenzi wako nani humu ndani?
Jina lake simfahamu, ila kwa sura namjua. Yupo ndani, nimemwona kwa macho yangu haya mawili.
Una matatizo wewe? Hebu naomba toka nyumbani kwangu.
Hapa kwako?
Toka nyumbani kwangu!
Nitoke nielekee wapi? Huku au huku?
Hem, toka bwana, usinichanganye mimi.
Basi ukiingia ndani mwambie nipo pale namsubiri.
Gwiji, gwiji, gwiji.
Shikamoo mzee.
Babu wewe. Ulikuwa wapi wakati mimi nilishakukataza usije kutoka hapa nyumbani?
Nilienda kwenye matembezi kidogo kwa sababu nilichoka ndani peke yangu, kwa nikaona haina budi mimi nitoke nje japo kupunga punga upepo na kuangalia mazingira.
Nyamaza wewe. Kama ningetaka kukuzuru, ningekuzuru tangia mwanzo. Lakini nilikusaidia na natamani kukusaidia zaidi. Nisikilize kijana. Wachawi sio watu wazuri hata kidogo. Wanaweza kukuzuru bila hata kuangalia umri wako huo ama umeacha watu wangapi nyumbani kwenu. Mimi nakuonea huruma wewe, bado kijana mdogo sana. Eh? Unapaswa kutimiza ndoto zako. Sasa nisikilize. Ninaongea kwa mara ya mwisho. Ukikaidi tena, kitakacho kukuta shauri yako.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Sasa naenda kukuondolea ule uzio ambao nilikuwa nimekuwekea. Lakini nitakapokuondolea uzio huo, kila mtu atakuwa anakuona. Ingawa wewe ulikuwa bado hujaimarika sana, mimi nilitaka uimarike.
Sikia mzee, wewe kama unatoa toa tu, na kama kufa mi nife tu.
Kijana, sasa upo huru, ila chunga sana wale watu niliokuambia usiwe nao karibu, uwachunge sana watu. Sasa waweza kwenda.
Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Ah, baby, karibu.
Achana na masuala ya ubebi. Mtoto wako kachukuliwa tena na mzee Kikoti kamfanya msukule.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyonisikia.
Mzee Kikoti? Mzee Kikoti huyu huyu unayemwamini? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani baby. Siamini ninachokisikia.
Tunachelewa hapa. Hebu achana na masuala ya mlango, hebu tukamchukue mtoto.
Ngoja nivae basi viatu.
Kikwapi kitambaa ni afute machafu.
Wewe unabisha?
Yaani leo mimi atanitambua.
Twende ukamuone mwenyewe mtoto wako alikochukuliwa msukule.
Mimi yule leo yaani simu yaachi.
Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa.
Nisikilize kijana, mimi nimesha kutengeneza, lakini kuna wachawi walisha kuwekea wewe alama. Popote utakapokuona watakutambua. Sasa naomba kuwa makini sana, na nitakapokuruhusu kuondoka hapa, utakapofika nyumbani kwenu usije ukamwambia baba yako kama ulikuwa kwangu hapa. Mwambie ulikuwa mbali sana huko. Umenielewa hapo? Wewe muda wako ulikuwa ni bado, lakini wachawi walisha kutia alama. Kwa hiyo watakutafuta muda wowote, kwa alama hiyo watakutambua. Sasa basi, nakushauri uende mbali na hiki kijiji, wasije wakakuona. Umenielewa?
Sawa.
Umeona? Si ulikuwa uamini? Wewe mzee Nurudini una hatari wewe. Unafikiri unaingia kirahisi rahisi pale?
Mimi nataka nimchukue mwanangu niondoke naye.
Yuko sehemu mbaya, unamjua mzee Kikoti, unamsikia. Inatakiwa kwanza ukapate kinga ndio uingie pale. Uweze kuingia kirahisi rahisi hivyo.
Haiwezekani. Yaani mzee Kikoti nimekuwa namwamini, kumbe ndo anachonifanyia hiki. Hebu mimi niache kwanza.
Wewe bwana mzee Nurudini, wewe mzee Nurudini, hebu tuondoke kwanza hapa. Sio sehemu ya kukaa. Hebu acha ujinga.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Shika. Shika. Unaogopa nini? Chukua. Hivi we mama, ni lini niishie kufuatilia familia yako? Lini niishie kufuatilia hata robo ya maisha yako? Kwanza, mume wangu anahusika nini na makosa yangu? Eh? Yaani unafikia tu unamchukua mume wangu kutaka kumweka mzukule. Hivyo mama, unajielewa kweli wewe? Sasa kama umeamua kuanzisha vita, basi kwenye kilo imebaki serusi. Ukiendelea kidogo tu nitakuonesha upande wangu wa pili.
Ni nini kinaendelea?
Achana naye. Si unajua watoto wa 2000 wanalopoka lopoka ovyo bila hata kujua wako na kina nani.
Mtoto 2000?
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Njoo. Kaa. Kaa hapo. Geukia huku. Nyosha mikono. Nisipokufanyia hivi, yule mzee anaweza kukudhuru. Usifikiri kitu cha masiara masiara mzee. Kurupuka kabisa. Vua shati. Vua shati.
Baby, ni kwa nini umenileta hapa? Kwani haya mambo yote tu tungefanya hata kule? Na hapa ni kwa nani?
Baby, subiri nikupe dawa. Tulia hapo nakufanyia dawa mzee Nurdin.
Hizi dawa mimi zinanisaidia nini?
Nakupa ulinzi. Mzee Kikoti ni mtu mkubwa sana, wewe hujui tu.
Kwa hiyo hizi ndo zinanifanya mimi nimshinde au zinanisaidia kitu gani? Hebu nieleweshe basi mimi nielewe. Mimi naona unafanya vitu kimya kimya tu, hata hujanipanga sijui nini.
Zinakufanya wewe ushinde.
Okay.
Rudi ndani. Rudi ulikotoka. Rudi ndani.
Maana sikuelewi.
Nilikuwa namaanisha mpenzi, sogea nyuma.
Sawa, sawa, nirudi ndani, nikijua labda nitoke nje nikapate niko ndani.
Shika. Shika panga. Shika.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Usibakie kuniuliza hapa maswali ambayo hayana msingi. Umebakia na vitu hivi viwili vya kufanya. Aidha ukamuokoe mwanao au uje na kichwa cha mzee Kikoti. Usipofanya hivyo unampoteza kabisa mwanao. Na tena anaweza kukuzuru hata we mwenyewe mzee Kikoti. Njia nyeupe.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Huu ndio mwisho wako mzee Kikoti. Shujaa wangu ameenda.
Wewe unamtazama nani?
Mimi nimesikia tu mtu analia huko. Kwa hiyo ikabidi nitizame.
Umenisikia mimi? Nalia kabisa.
Ndio.
45. Kewa so sio.
Kaka, shida nini mbona unalia? Alafu unatembea barabarani, isitoshe ni mtu mzima. Hauna hata aibu watoto wakikuona ukiwa kwenye hali kama hiyo?
Sijui nikwambie, sijui nisikwambie. Sema friji yangu aligandishi. Huwezi ukaamini. Rafiki yangu kabisa wa damu namwamini, anaenda kunisaliti na demu wako.
Mzee Kikoti, nimekuja hapa kwa jambo moja tu kati ya haya mawili. Unipe mwanangu niondoke naye, ama sivyo nikukatekate vipande vipande na kichwa niondoke nacho. Maana wewe unaona kama unanichezea. Unajifanya rafiki yangu na kuletea matatizo yangu ili unisaidie, kumbe mnafiki, nikiondoka unaning'onga. Mchawi mkubwa wewe. Nahitaji unipe mwanangu.
Mzee Nurdin, mwanao kasharudi nyumbani kwako.
Mwanangu nimemuona kwa macho yangu kumuingiza humu ndani. Usije ukanidanganya kama ulivyozoea. Hiko kichwa chako ni halali yangu. Sasa hivi nimejipanga vibaya mno. Nina nguvu za ajabu. Kitu hiki hapa. Yaani unitishi kwa chochote mzee Kikoti. Yaani wewe nakuona sasa hivi kama sisimizi.
Sikia kaka, masuala ya mapenzi achana nayo. Watakuumiza kichwa au wanawake.
Wewe huwezi kunielewa. Ukikua ndo utanielewa.
Sikia nikwambie, wanawake wanakuthamini wakati ukiwa na pesa tu. Sasa wewe pesa unazo? Au unalingia hiyo rangi yako?
Na 300.
Unaona sasa? Wewe kama unaendelea kulia, endelea kulia tu. Ngoja mimi niendelee na mambo yangu.
Jua hilo. Usinitolee mimacho, nina hasira mbaya. Naweza nikaamua sasa hivi jambo lolote na likafanyika. Usinitolee haya macho yako, naweza nikayatoboa hata sasa hivi.
Mzee Nurdin, nimekiri kweli mwanao alikuwa hapa kwangu, lakini nimeshamruhusu. Nina imani mpaka sasa hivi kashafika nyumbani kwako. Kwa hiyo nakuomba uende kamuone mwanao nyumbani kwako.
Mzee Kikoti, nakuapia haki ya Mungu. Naondoka. Nisipomkuta kichwa chako halali yangu. Wewe.
Ngoja nikaze.
Nashukuru Mungu amesikia kilio chetu. Kile kilio tulichokuwa tunalia siku zote Mungu anaenda kukijibu. Hivi nakumbuka binti yangu nilikuhadithiaga kuhusu habari ya babako mdogo kwamba kuna mtoto amepotelewa. Kumbe huyo mtoto kafungwa na mzee Kikoti. Sasa nimemuona kwa macho yangu mawili kwa mzee Kikoti. Sikutaka hata kuchelewa. Mbio kwa baba yake. Nimemkokota paka nyumbani kwangu, nikaenda kumfunga. Nimemkabidhi bonge la mpanga.
Uko mzee Kikoti anaenda kufa. Ninavyokuambia hivi, masaa machache tunasikia parapanda. Ili limefika mwisho, mzee Kikoti lazima tumkomeshe.
Mama, ina maana kumbe baba bado anaendelea na mambo yake ya uchawi? Anajifanya kaacha uchawi, kumbe bado anaendelea. Jamani,
Mimi nilikwambia mwanangu, baba yako ana roho mbaya. Anajiziba tu usoni, lakini moyo wake ni mchai kufuru. Ndio maana nakwambia mwanangu, kaa mbali na baba yako. Nafanya kadri inavyowezekana ili mradi usiwe naye karibu, kwa sababu atakuua. Baba yako ana roho mbaya wewe. Atakupoteza muda wote anaotaka yeye, na hakuna anachoshindwa. Mimi ndo kila kitu. Mimi ndio mtu mzuri kwako, lakini hakuna mwingine mwanangu. Ninachokwambia nisikilize, na hichi ninachosema ni cha ukweli. Si unanielewa Ngolile? Hata sikulaumu mwanangu, kwa sababu jambo lenyewe limefikia mwisho leo. Hivi ninavyokuambia huko, mzee Kikoti utasikia sasa hivi mayowe, jamani, mkulu kafa. Sikilizie.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Huyo huyo jamani, huyo shika. Pige huyo. Huyo tumefika. Tumefika huyo. Wewe tumefika.
Stop. Nilikwambia mzee Kikoti nitarudi kwa mara ya pili na nisharudi. Sasa hivi nina nguvu za ajabu. Umekiona kitu hichi hapa? Sasa leo ndio mwisho wako. Unanisikia? Yaani mimi naongea mzee Kikoti, unachokonoa meno. Isije kwa umekula mwanangu wewe. Mzee Kikoti, mzee Kikoti, nakuonyesha ile panga hiyo, leo ndio mwisho wako.
Mzee Nurdin, hicho unachotaka kukifanya, kama unaona kiko sahihi kwa upande wako, basi kifanye.
Na mapenzi upofu, naweza penda takizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana.
Angolile, mbona uko hivyo?
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Angolile, yule mama ni nani?
Yule mama mimi ni rafiki yangu tu.
Angolile, Yule mama hafai, sio mtu mzuri hata kidogo.
Ndio.
Unakumbuka ile siku mimi nimekuwa kukusalimia?
Ndio, nakumbuka.
Basi baada ya mimi kuondoka, yule mama aliniteka kichawi, yeye pamoja na kikundi chake cha wachawi. Na hata hivyo aliniandaa mimi kuwa ni chakula chao cha usiku, yaani wanile nyama. Tunapona yangu mimi nilipata msaada. Bila hivyo tunavyoongea hapa nisingekuwa duniani kabisa. Angolile rafiki yangu, nakuomba uwe makini. Yule mama anaweza kukuua muda wote ule.
Sasa hayo yote umeyajuaje?
Sawa, kuna mzee mmoja alinisaidia mimi, hata kwa jina lake mimi simfahamu. Na baada ya kunipa msaada, yeye ndiye aliniambia mambo yote haya. Kwa hiyo nakuomba rafiki yangu Angolile, kuwa makini.
Basi sawa, mimi nikuahidi tu nitakuwa makini sana katika hilo.
Haya sawa, wacha mimi niende nyumbani nikapumzike, maana hapa nilipo naogopa na nina hofu kweli kweli. Yule mama aliniona. Hata hivyo sijui kama nitafika nyumbani salama, ila wacha nikuache.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Angolini, narudia tena, nakuomba kuwa makini.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Mzee Kikoti, sio kama mimi naongea alafu nachokonoa meno. Isije kama umekula mwanangu. Mzee Kikoti nakwambia usije ukawa umemla mwanangu. Utanitambua. Yaani nitakukatakata vipande vipande na kichwa tutaondoka nao. Ala, fucking. Oya, kamateni huyo. Acha! Usichome hiyo nyumba. Ukichoma hiyo nyumba akiungua mwanangu yuko humo ndani, utazaa bila mimba. Haya, mchukueni huyo.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa
Mke wangu, sikia. Sikia mke wangu, sawa. Nilikuwa na dhurula dhurula huko hivi, sawa. Nikakutana yule mzee anataka kumpiga lile tumbo lake lile.
Alafu unajua siku hizi unazurura sana. Toka asubuhi ulikuwa wapi?
Asubuhi. Wewe tena na masuala ya asubuhi, mimi nakueleza kitu muhimu. Mimi sijazurura sana. Yaani mimi kule nilikuwa natembea tembea, ghafla nikaona watu hivi wanatembea. Mimi nikajua labda wanakwenda kula ubwabwa kwenye maharusi, ghafla ukafika hadi kwa yule mzee yule aliyekuja hapa hivi. Mke wangu, yani muda huu tunavyoongea hivi, yule mzee wamemshikia mipanga hiyo, mipanga na mivisu hadi wanataka kuchoma nyumba yake. Haki ya Mungu mke wangu nakwambia.
Mzee? Mzee nani huyo?
Nakuacha. Si huyo mzee huyo aliyekuja hapa hivi siku ile mimi sijui hata ni siku gani, ila ndio hivyo. Yule mzee wa siku zote, mzee Kipala yule.
Wewe umemwona wapi?
Mke wangu
Niambie basi umemwona wapi, ongea vizuri.
Mke wangu wanataka kumpiga, eti wanataka kumpiga hadi nataka kukosea, wanataka kumuua, wameshampiga tayari. Kule hivi sema sija nitapajua, lakini twende. Twende ukashuhudie.
Twende.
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 Hata unanisukuma kama nimekuletea nini?
Tembea. Ndio tembea sasa, ndio tembee.
Sasa mimi nakuja kuleta taarifa tena unaanza kunisukuma.
Ah, basi nenda mwenyewe.
Basi twende.
Ah, twende.
Tukaangalia umbea.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa haina maana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Sasa huu ndo mwisho wako mzee Kikwete, ugwiji umekwisha. Mzee Kikoti, leo ndo mwisho wako. Leo nakukata kichwa vipande vipande na naondoka nao. Sawa, angalia, huna ujanja wote sasa hivi, umelegea kama mlenda. Nilikwambia. Sasa huu ndo mwisho wako.
Acha! Ongela sana mzee. Ongela sana. Maana huyu mzee amezoea kuua vijana wadogo sana. Mzee, hili zoezi huwezi kufanya peke yako. Utakuwa unaidhulumu nafsi yako. Tuachie sisi vijana ambao tuna hasira kali na huyu mzee. Tutakusaidia. We mzee, sasa imefika zamu ya kukuua wewe. Maana umezoea sana kuwaua vijana wadogo. Sasa huu ndo mwisho wako.
Baba usijali, nitakuokoa. Nitahakikisha unatoka hapa. Kuwa na amani.
Umezoea sana kula watoto wadogo. Pia unawaua bila huruma. Sasa kinachofuata tunakuua wewe na hiyo miungu ambayo unaisujudia. Huyo mtu ni ameua watu wengi sana. Anatakiwa kuuawa. Si ndio? Ni lazima tumuue. Kinachofuata sasa hivi ni kumkata kichwa, ni kumuua kabisa. Huyu mzee hastahili. Sasa basi, msimfanye chochote mpaka nitakaporudi. Naenda kumchukua mtoto wangu aliyemsababisha kuwa mzukule. Hamshuhudia akifa. Msimfanye chochote mpaka nitakaporudi. We mzee, nisubiri kwa hamu sana, maana kinachofuata ni kuja kukuua.
Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Ndiyo, mmemwona huyu mke wangu akianguka anambia. Mke wangu huyu.
Oh, nyie vipi? Huyu ni wa kuua, sio wa kusubiria mpaka huyo mtoto aje. Kwani sisi tumemleta hapa kufanya nini? Si tumuue huyu?
Wewe mbona shobo sana wewe? Mbona shobo? Shobo, shobo. Mke wangu jasiri. Wote mmekaa mnamtizama hapa mke wangu. Mke wangu atakuja kumtupua hilo tumbo hilo. Wote mko mmekaa tu.
Oh. Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji.
Unalia nini? Tena sasa hivi hauko kwenye hatia kabisa. Wananchi wamekusaidia kukuuia baba yako wenyewe. Sura yako haipo kabisa mwanangu. Ili unatakiwa ufurahie. Acha ujinga Angolile, utaki kulia. Siku zote mchawi anatakiwa kuwa na roho jasiri tena na maamuzi magumu.
Apigwe!
Unalia nini?
Apigwe huyu!
Apigwe huyu, apigwe, pigwe huyu.
Apigwe!
Acheni, acheni. Huyu hapa ni mtu wa kufa tu. Acheni, tunasubiria hao raia wengine waje na yule dada aje. Anakufa leo. Kwa sababu huyu kila mtu ana hasira naye. Huyu anakufa leo.
Awe. Mke wangu kabisa huyu. Mzee. Mzee. Tunagombana. Yaani umetoka kule hivi kumbe umekuja kumchukua mke wangu, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sana
Rudi hapo.
basi.
Toka nje. Toka nje.
Mimi niondokaje sasa ngati hujanipa mke wangu? Mimi mwachie kwanza mke wangu ndo niondoke. Yaani hapa haki ya Mungu kani vita iwe vita tu, yaani namtaka mke wangu.
Sababu huyu kila mtu ana hasira naye. Huyu anakufa leo.
GWIJI, GWIJI, GWIJI. GWIJI, GWIJI, GWIJI.
Awe. Mke wangu kabisa huyu. Mzee. Mzee. Tunagombana. Yaani umetoka kule hivi kumbe umekuja kumchukua mke wangu, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sana
Rudi hapo.
basi.
Toka nje. Toka nje.
Mimi niondokaje sasa wakati hujanipa mke wangu? Mimi mwachie kwanza mke wangu ndo niondoke. Yaani hapa haki ya Mungu kani vita iwe vita tu, yaani namtaka mke wangu.
Nimesema toka nje.
Naenda basi. Hamna shida. Mke wangu uko salama? Uko salama? Haya. Sinaenda mjinga nini? Afu tukuogopi na hicho kipara chako wewe.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Chiwanga, hivi umewezaje kutoka kwenye ile nyumba yule mpuuzi?
Baba, ni stori ndefu sana.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Wewe hivi una shida gani? Nimekuacha jana upumzike kwa kujua nakukuta leo uko sawa. Lakini nimekuta ndoo yale yale bado unalia. Unalia kitu gani? Kinachokuuliza wewe cha ajabu ni nini? Akati unatakiwa ufurahie. Tena cha kumshukuru Mungu haujahusishwa na mauaji ya baba yako. Wananchi wamekusaidia wewe. Sasa unalialia nini? Yaani mimi nimetoka huko nyumbani kwangu nikajua nikija hapa ndakukuta huko sawa. Unalia tu, unalia tu. Alafu hivi tulivyokuwa tunapanga mbinu za kwenda kumuua baba yako, kumbe ulikuwa unaninafikia tu. Au uko pamoja na mimi? Sasa si ungesema kama hutaki kumuua baba yako? Ili ningemuacha akuue wewe. Akuue. Si ndio unachokitaka?
Mama, kinachoniliza ni kwamba nimempoteza mamangu kwa mikono yangu. Na katika kifo cha babangu ni mimi mwenyewe nimeshiriki, lakini wewe utasema sijashiriki. Kwa hiyo kila nikifikiria najiona ni mtu mwenye hatia sana sana tu mama. Nawaza nitawezaje kuishi nikiwa yatima mama.
Nyoko wewe. Nyoko. Ushaona gapi yatima mzee?
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Hivi mwanangu Chiwanga, umetokaje kwenye ile nyumba yule mzee? Maana nimekupambania sana mpaka unatokea msiba wa babu yako. Nilikutana na waganga nikawahadisia, na bado wakanipa taarifa kuwa wewe bado uko hai. Maana niliporudi mamako mdogo ndo aliponisaidia. Yaani namshukuru sana leo, kesho na siku zinazofuata. Maana alikokuona tu ulikoficha, alikuja na kuniambia na kunipa kinga, na hizo kinga ndo zimenisaidia hadi kukupata wewe. Kwa kweli namshukuru sana mamako mdogo, maana nimempiga sana na nikachukua na wanakijiji tukashirikiana nao na tumempiga sana. Maana pona pona yake ni huo uchawi aliokuwa nao, mara imepiga radi na hapo hapo na yeye akatoweka, na sisi hapo na wananchi wenzangu tumesambaratika. Ila sijui kama atapona, maana kile kipigo kilikuwa sio cha kawaida. Tumempiga sana Yaani isingetokea radi tulikuwa tunammaliza pale pale. Hata hivyo sijui kama atapona.
Baba, katika makosa makubwa uliyoyafanya ni kufikia hatua ya kumpiga yule mzee. Maana ya kipindi chote ambacho mimi sikuwepo hapa nyumbani, basi yeye ndo alinihifadhi na yeye ndiye alinisaidia. Alinikuta kwenye hali mbaya sana ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa sijielewi, lakini yeye ndiye alinisaidia. Na hata huyo mama mdogo ambaye namzungumzia hapa, yeye ndiye aliyekuwa ameniteka mimi kichawi na kutaka kunila nyama yeye pamoja na wachawi wenzie.
Toka ulivyokuwa paka umefikia hapa. Wapi? Una uyatima gani wewe? Wewe? Naona sasa unataka kunizoea. Wewe ushaona wapi? Mwanangu Angolile, mbona mimi nipo na nimesimama kama mzazi. Chochote utakachotaka binti yangu mimi nitakifanya, na hata ukitaka nihamie hapa muda wowote, saa yoyote, binti yangu niambie tu, mama njoo kae hapa, mimi nitakuja. We sema tu binti yangu mimi, yani si unajua sipindui kwako Angolile. Sikasirike binti yangu, wala usilie. Mimi nakupenda bana.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Basi sawa mama, nitajitahidi kuwa sawa, japokuwa sio rahisi hivyo.
Sio rahisi nini? Acha ujinga wewe. Hivi unajisikia wewe? Acha kuwa dhaifu. Si nishakwambia nipo hapa. Hebu kuwa ngangari. Sasa umekuwa muhimili wa nyumba hii na mali zote zinazomhusu Kikoti. Sasa haupaswi kulia ovyo. Nadhani umenielewa. Futa machozi. Kwa sawa.
Baba, anawezaje kukusaidia mama mdogo kiurahisi kiasi hicho? Eh? Anawezaje kunisaidia mimi maisha yangu? Eh? Leo kiurahisi kabisa baba, unaamua kumuua mtu ambaye alisaidia uhai au maisha ya mwanao. Kiurahisi tunazungumza baba, kiurahisi tunazungumza. Asingekuwa yeye. Pasi na yule mzee mimi nisingekuwa hai. Pengine hapa sasa hivi mimi na yeye tusingekuwa tunazungumza kama hivi. Baba, umenikosea sana. Huenda ungekuwa unazungumza sasa hivi na kaburi langu mimi ikiwa ndani ya mchanga. Umekosea sana baba. Umekosea. Lakini na mashaka makubwa sana mama mdogo. Huenda kuna kitu anataka katika familia yetu.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Hapana.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa haina dhamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako
Hili ni funzo kubwa sana kwa watoto wenye roho mbaya wanaoweza kuthubutu kutoa uhai wa wazazi wao walioleta hapa duniani bila ya kulaumiwa hata chema. Nafahamu Wewe ndio uliyepeleka ile dawa chooni.
Huyu anakufa leo.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Angolile, Angolile, huwezi amini.
Mama, baba, nisamehe.
Nimeingia kwenye banda langu la misukule, nimekuta misukule yote haipo. Yaani tena kinachonichanganya sasa, hadi mtoto wa mzee Nurudini naye sijamkuta. Nimezunguka barabara nzima namtafuta, sijamuona.
Mama, baba, nawapenda sana.
Nachanganyikiwa binti yangu, yaani hata sielewi.
Mama.
Sijui Tau atakuwa amekuja kuwachukua, lakini Tau amekuja kuwachukua wa nini? Na kama Tau amewachukua,
Wataka. Mama, baba, nawapenda sana.
nitamuua safari hii, nitamuua. Na kama atakuwa hajawachukua,
Baba, nisamehe.
watakuwa wameenda wapi? Mimi Tau sinaenda kuumbuka mimi.
Watakuwa wameenda na baba.
Naongelea habari ya misukule hapa, naongelea mtoto mzee Nurudini. Alafu nakwambia unasema eti atakuwa amekwenda na baba.
Mama, baba, nisamehe.
Yaani unanisikia ninachozungumza?
Baba, nisamehe.
Wewe, unasikia ninachosema? Jamani. Huyu atakuwa yuko sawa. Ngoja niondoke zangu. Nitamrudia.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu.
Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga.